Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa mmoja kati ya posti ya Joseph Mbilinyi ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa ameandika na kuambatanisha moja kati ya picha ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii inayomhusisha moja kati ya vijana wa ngome ya ACT Wazalendo Abduli Nondo, ambaye yeye Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu ameandika haya yafuatayo. Amesema sasa huyu dogo Abduli anakuwaje tishio kwa watawala? Watawala wamekuwa na hofu kiasi hiki, ni nani anawajaza hofu hii na kwa maslahi gani? Naanza kupata wasiwasi na uraia halisi wa wanaofanya maamuzi haya, maana kuteka, kuumiza au kuua watu sio maamuzi ya Kitanzania. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiweza kukiandika. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza anasema utawala huu na uliopita tofauti yake ni jinsia tu. Lakini mtu mwingine anasema tunaongozwa na Warundi. Mwingine anasema bro, tulishaambiwa tuhame Burundi, lakini hii nchi bado wanaona tunawabana katika nafasi zao. Tutambue uraia sasa, maana tabia tumeanza si za kwetu. Au kuna mtu mshauri mkuu ambaye si wa nchi yetu yuko Ikulu na vyombo vya usalama. Mwingine anasema kila anayeshiriki katika kutenda uovu kama vile mauaji, utekaji, matusi na kudhalilisha wengine akumbuke kwamba fimbo inayotumika kuua nyoka haikai sebuleni. Mtu wa kwanza kudharau, kukuogopa na kukuona hufai ni yule aliyekushawishi au kukutuma kutenda uovu huo. Mwingine anasema kwamba unashangazwa na dogo Abduli kuonekana tishio kwa watawala, ni kama pia umehesabu kuwa Sativa, Diozi Soka na vijana wengine wanaotendewa haya na Dora. Siasa isizime sana uwezo wetu wa kuhoji. Kuna wakati tunapandishwa na kuwekwa siasa kando na kuhoji kama Watanzania. Mwingine anasema kwamba wananchi, yale ya Msumbiji kwa hapa yataweza kutokea hivi karibuni. Ipo siku Tanzania tutaamka tu usingizini jamani, CCM ifike ukomo wake. Mwingine anasema kwamba umesahau uliambiwa kuna wafanyakazi wa serikali sio wa nchi hii. Mwingine anasema kwamba kwani msemaji wa majeshi si aliwahi kusema kuna watu ambao sio raia wa Tanzania wameajiriwa serikalini, tena kwenye vyombo vya maamuzi, waliwahi kuondolewa serikalini na kurudishwa kwenye nchi zao. Mwingine anasema kwamba nadhani huu ni mradi wa watu kuendelea kuelekea mazingira tata yaliyokuwa wakati wa Samia anaingia madarakani, yaliwafanya baadhi ya watu kujenga hoja kuwa kuna tishio kubwa na la kudumu dhidi ya viongozi. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.